Vipi?
Mkamba, hujanitoroka kweli?
Nikutoroke na kati mimi nipo hapa. Wewe umelala tu hapo. Tena unakoloma kama hauna matatizo.
Yaani Mkamba, hapa nimeota ndoto mbaya. Nimeota umekuwa kiumbe cha ajabu. Eti mimi nimekatwa shingo.
Hizo ndoto tu za mchana. Sema kwa sababu umeshalala, umekoloma, umeamka tuondoke tu.
Lakini tunaondoka. Mkamba, tusimwamini mtu.
Tutamwamini nani ndani ya msitu?
Mkamba, Mkamba, ukifanikiwa tu kunitoa kwenye hiyo msitu, mimi nawe moja kwa moja Kigoma.
Nifuate nini Kigoma?
Naenda kukupa dada yangu.
Hivi jua kali, uko sawa sawa kweli? Hivi kipindi hiki tupo kwenye matatizo, unafikiria ukanipe mimi dada yako? Nimfanyie nini dada yako?
Basi kama mtaki dada yangu, nitakupa shamba la michikichi.
Sikiza nikwambie. Simtaki dada yako wala sitaki shamba la michikichi. Tuondoke.
Mkamba.
Tuondoke.
Bigi, kwani tumerudi hapa tena wakati tulifanikiwa kutoka?
Sikia Chimamu, ile ilikuwa sio njia sahihi, na ndio maana tukakimbilia tena huku.
Kwani uliona nini Bigi? Kwa sababu mimi nilivyokuona unapiga kelele, na mimi ndipo nikaanza kupiga kelele.
Nilichokiona pale ndio kusababisha nipige kelele, na ndio maana nilikuwa nakwambia sio njia sahihi.
Ni kitu gani?
Chimamu, shukuru hujapewa macho ya kuona, manake vingine vinatisha. Kwa hiyo unatakiwa utulie na unifuate mimi maelekezo yangu. Kuanzia sasa fuata maelekezo yangu, njia sahihi tutaiona. Wewe unatakiwa unifuate mimi tu.
Mkamba, Mkamba, kumbe kwenye msitu kuna vitu vizuri eh?
Wewe unamjua ni nani yule?
Eh? Wewe huoni kama ni piskali ile?
Jua kali. Kwenye kumbukumbu zangu hatujaja na mtu kama yule. Yule sio binadamu. Tuondoke.
Mkamba ananiita, namba imetoka.
Anakuita. Hivi wewe umechanganyikiwa?
Msikilize Mkamba, nakusikiliza sana kwa mengi. Kule tumemwacha Husna kwa kusikiliza sana wewe, ila kwa pesi ile
Jua kali, tuondoke. Tuondoke jua kali.
Hapana.
Kila mchuma janga Ula na la kwao. Kila la heri.
Kamba usinitishe sana. Yaani kule kwetu Kidahwe nishapita kwenye msitu mikubwa tena zaidi ya hii. We vipi?
Sawa baba. Kwaheri.
Bigi,
Vipi?
kumbuka wewe ni mwanaume. Mimi siwezi kutembea sana kama wewe. Naomba nipumzike.
Sawa. Tunaweza kukaa hapo.
Mambo.
Poa.
Mtu kabisa. Mkamba bwana. We kwani ni mwenyeji?
Sio sana.
Basi kama sio mwenyeji, mi pote napajua, na kama umepotea we sema tu, nitakutoa kwenye huu msitu.
Mbona mimi naishi huko?
Wow, kumbe. Basi sawa.
Kama unataka kwenda kwetu, twende nikupeleke. Kwetu kuna kila kitu, ukitaka unakipata.
Wow. Kwa hiyo na mambo ya hii
Ndio kipo.
mambo si ndio haya? Mkamba alikuwa ananiponza, nenda huko. Na nyashi kumbe anayo dodo chini ya mpela, jua kali.
Bigi, samahani kwa hiki nitakachokuambia. Najua hautapenda, lakini sina budi kukuambia kwa sababu nimevumilia, nimechoka kiukweli. Nimemkumbuka sana Nantema.
Sikia Chimamu. Sitaki hata kulisikia hilo jina. Na ukiendelea kulitaja hilo jina mara kwa mara, kila mtu atachukua hamsini zake.
Kwa nini Bigi unakuwa na roho ngumu kiasi hiko? Kumbuka yule naye ni binadamu, alafu kama unavyojua matatizo ya msitu, huenda naye amepata na shida kama inavyotukuta sisi. Kiukweli mimi namuomba Mungu sana nikutane naye, nimemkumbuka sana na unajua mimi siwezi kuishi bila yeye.
Hivi angekuwa nakupenda, angetosha pale wewe na sisi afu akaendelea kufanya shughuli zake.
Hajaniacha kwa kupenda. Ameniambia alikuwa anajisikia vibaya, tumbo linamuuma. Sasa mimi ningefanyeje? Huenda wakati anajisaidia kimetokea kitu chochote, ndio maana mpaka leo hatujamuona mpaka sasa hivi. Mimi naumia sana mwenzio.
Chimamu, unaona kule mbele kuna nini? Unaona kitu kule mbele?
Mimi sioni chochote.
Basi sawa. Tuondoke ile eneo kwa maana sio salama tena.
Tulia basi.
Kwani mwelewi?
Tena mama, jua kali, jua kali, nilikwambia jua kali.
Dada. Samahani dada, usione kama na tabia mbaya, lakini hivi tukienda kwa kwenu tutacheza ule mchezo kwako kwangu, kwako kwangu, tutacheza?
Hata mwenyewe naupenda.
We kweli? Basi hunishindi mimi, naupenda.
Twende tukapeane.
Ila sasa huku nyuma nilikuwa kama sipaelewi. Acha nitangulie mimi mbele.
Basi umesema mwenyeji huku.
Sio sana, kidogo.
Ah, twende. Twende hivi.
Anza eh?
Twende.
Nyema kaka, nyema kaka, nyema kaka, nyema kaka. Nyema. Samahani mama. Naomba nimsaidie jamani. Alafu mimi niliwahi kuwa naita makaka zangu. Kumbe kaka dada.
Wewe ni nani na umeingia kwenye msitu?
Yaani kaka yangu hata nikianza kukuelezea sijui utanichukuliaje. Sijui unaweza ukaniona kama vile sijui mimi muongo muongo, sijui natunga tunga. Sijui umeelewa? Mimi kaka yangu mimi bodaboda. Nimetoka kwenye mechi ya Simba huko, umeona mimi shabiki wa Simba, damu damu. Nguvu moja. Sasa mimi nimeshangaa tu wamenichukua, wamenileta huko kwenye huu msitu. Kwenye huu msitu nikashangaa pikipiki yangu siioni. Wale watu wenyewe siwaoni. Nipo mimi peke yangu tu kwenye huu msitu. Vitu vya kutisha nikaanza kuviona. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie lakini ndugu yangu, naomba unisaidie mimi nitoke kwenye huu msitu kakaangu.
Sasa sikia. Unahitaji msaada? Inuka twende. Ila tangulia mbele.
Mimi nitangulie mbele. Yaani kakaangu nikwambia hilo tukio lilivyotokea. Yaani kilichotokea mimi mwenyewe sijui yani. Mimi nimeshangaa tu wamenileta huku polini, mmoja akatoa bonge shoka. Nikasema
Bahati yao.
Kwani hapa ni milango saba Kidahwe au Manzese wanja wa fisi? Yule niliongozana naye yuko wapi?
Jua kali, mbona ulikuwa unaongozana na mimi?
Kweli mi brand hadi jina unanijua?
Wewe si unataka ule mchezo wa kwangu kwako kwangu kwako?
Eh.
Kwangu kwako kwangu kwako.
Eh.
Basi twende nikakupe.
Ah, sikuachi. Nyama ni nyama, tofauti ni bucha tu.
Jua kali. Wewe mbona una tamaa hivyo? Wewe si unataka mimi?
Jua kali, ongozana na mimi, achana na huyo.
Wananigombania.
Si umetaka ule mchezo wa kwangu kwako kwangu kwako?
Jua kali. Huo mchezo wa kwako kwangu mimi nauweza. Sasa unaongoza naye huyu uende kufanya nini?
Mwenyezi Mungu, kwa raha hizi Kidahwe sirudi. Wale wale simrudi mtu tena, bora nikimsikiliza Mkamba.
Bigi, kwa nini una roho mbaya sana wewe? Kwa nini una roho mbaya? Yule mtu amekukimbia naomba msaada, wewe unamkimbia.
Timamu, nilikwambia usimwamini mtu yote ndani ya huu msitu.
Ni kweli umeniambia, lakini yule anakosa gani?
Unakumbuka nilivyotaka kumshika akanikwepa?
Nakumbuka ndio.
Sasa yule sio binadamu.
Unasemaje Bigi?
Yule sio binadamu. Na ndio maana nilivyotaka kumshika alinikwepa. Usije ukamwamini mtu yoyote kwenye huu msitu.
Basi mimi yani mbicho wangu mimi sielewi kitu chochote, mimi naona ndio nitaumia humu ndani.
Nisikilize. Kama nilivyokueleza mara ya kwanza, unatakiwa unifuate kwa kila hatua.
Nimekuelewa. Kuelewa Bigi.
Na ukishindwa kufanya hivyo utapotea ndani ya huu msitu.
Nitakuelewa. Hakika ameondoka, ameenda mbali yule.
Yule hapa ndo nyumbani kwake.
Oh, mama.
Na utakutana naye kila muda. Tuondoke. Tuondoke sasa.
Mimi hata sijui.
Oya brother. Vipi bro?
Poa.
Kama kawa?
Kama kawa.
Nakuwa na muda mrefu unazunguka zunguka tu. Nilipokuwa kule nilikuona ulizunguka, ulipita pita huku na kuona unazunguka zunguka. Unaenda wapi?
Mtu.
Mi mtu. Na wewe ni mtu.
Nisaidie. Nisaidie kaka.
Natafuta njia.
Ah, unatafuta njia. Kwani wewe msituni ulikuja kufanya nini?
Tulikuja na wenzangu ila siwaoni.
Ah, wenzako mmoja mnene mnene hivi, mwingine ni mdada mwembamba hivi.
Na manywele.
Alafu Au mimi nimewaacha nyumbani na wenyewe wanakutafuta wewe.
Kweli?
Kweli.
Basi brother, naomba unipeleke walipo.
Na mimi hapo walinipa ujumbe huu nikasema nizunguke zunguke, maana mimi hapa ni mwenyeji. Huu msitu mimi wote huu yani kitu kidogo sana. Mimi ni muindaji. Kwa hiyo wameniambia nikutafute, na kwa vile ni wewe sio vyema tukienda. Sasa mimi nafikiri tupitie hii hapa ndio shortcut. Huku ni ndefu sana.
Sawa.
Twende.
Kaka. Nini ile?
Amen. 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 Amen.
Nani kafa?
Usiogope.
Kaka, naomba kwanza uniambie nani kafa?
Nenda kajumuike na wenzio. Utamfahamu tu. Pole.
Bigi. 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 Chimami. Mbona mjibu? Bigi, nani kafa? Ah. Mimi siwezi kulia msiba mtu ambaye simjui. Nawauliza mnijibu.
Wewe ni nani?
Mimi ni Zubea, mtoto wa mmiliki wa huu msitu.
Naomba uniambie, wewe ni binadamu au ndio wale wale?
Mimi ni mmoja wao, ila sio mbaya. Nipo hapo kwa ajili ya kukusaidia. Inuka. Pita njia hii.
Bigi, unajua kwenye huu msitu kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani?
Wewe huoni toka tumeingia hapa jua halijawahi kuzama na masaa hayaendi kabisa.
Unajua swala la muda na swala la jua kuzama, achana nalo, kwa sababu kuna mwanga tu, unajua lipo kali tu, unaona vitu vinavyoendelea. Haya ndio usiku.
Ni kweli, lakini unavyoongea, kwa sababu tunavyoona kila kitu tunakiona, mambo yanatisha.
Achana na mambo ya muda, kikubwa tu ni kutafuta njia ya kutoka humu ndani.
Sawa,
Unajua toka nimetoka kule tumbo langu linanisumbua sana. Kwa hiyo nisubiri dakika mbili hapo niende kujisaidia.
nikusubiri we? Siwezi, hauwezi ukaniacha hapa hapa kwenye huu msitu peke yangu, wakati unajua fika mimi nakutegemea wewe ndio unanilinda.
Kwa hiyo Chimami, unataka tuende wote kuniangalia kama tunajisaidia?
Hapana Bigi, huwezi ukaniacha, mimi naogopa.
Sikiza Chimami, siende mbali, nitakuwa nakuona. Chochote hakiwezi kukutokea. Usio na wasiwasi. Eh?
Sawa.
Acha uoga basi.
Wasi ulienda huku, mbona umetokea huku? Alafu ni haraka sana.
Tuondoke. Tena kaenda wapi? Chimami! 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 Maskini. Mtu mwenyewe hana chochote, haelewi chochote. Mbona tafuta lawama tena? Anajua jinsi gani ninavyomweka karibu. Chimami! Chimami!
Bigi, mbona upo kimya sana? Au kuna kitu mimi nimekukosea?
Wewe mwanamke, tatizo lako unaongea sana. Afu waga sipendi maswali. Tuondoke.
Mbona amebadilika hivi? Bigi ninayemjua mimi hawezi kunikufokea mimi. Tajua.
Umeamka? Mimi sikutegemea kabisa kama ungeamka.
We ni nani?
Mimi nimekusaidia kutoa kwenye kifo.
Kwenye kifo? Kwa hiyo mimi nilikufa?
Ndio ulikufa.
Aya. Nilikufa?
Na nimekuokoa kwa sababu nataka unifanyie kazi yangu.
Kazi gani?
Devi. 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 Yaani si nimemuona kabisa kwa macho yangu ni Devi.
Sasa mbona amenipotea?
Devi!
Kumbe akili yangu ilikuwa sawa. Wewe sio Bigi. Wewe sio Bigi, nimekushtukia.
Unaogopa?
Kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe.
Nakutania bwana, mimi Bigi. Huwezi kufika popote, huu msitu ni wangu. Karibu kwenye msitu wangu. Kukimbia tu, kujua njia.
Ni wewe tena? Unataka nini kwangu? Simniache tu niondoke.
Sasa kwa nini unanikimbia? Wakati mimi mwenzako nataka mchezo wako kwangu.
Ni kweli nautaka huo mchezo, lakini sio kwako.
Kwa nini sio mimi?
Kwa mfano mimi ningekuwa jini, afu ndio binadamu, wewe ungeweza? Ungeweza?
Kwa nini nisiweze wakati la tunapata wote?
Ah, ibishoboka. Ishoboka.
Usinikimbie, ni mimi.
Chimami, wewe ni Chimami kweli?
Ndio, ni mimi Chimami.
Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu kunikutanisha na Chimami.
Nashukuru Mungu kukutana na wewe. Najuta mimi. Najuta mimi kumwamini Idris na kuja huku. Yasingenikuta haya yote jua kali.
Chimami, usilie. Umekutana na mwanaume shupavu. Hakuna kitakachotuteteresha. Na kuahidi nitakutoa katika msitu huu.
Jua kali, hata siamini. Kwani nimepitia vingi sana. Mpaka hapa nilipokutana nawe sijaamini kabisa. Naona kama ni miujiza.
Mimi ni mwanaume shupavu na hizi ndevu sijapewa hivi hivi. Na kuahidi nitakutoa kwenye msitu huu. Na mizimu yetu ya Kidawe inaniambia tutatoka salama katika msitu huu. Sikia, pita hapa, tangulia.
Naomba utangulie, mimi naogopa.
Usi unasikia wazungu wanasema mwanamke the first lady. Tangulia wewe, tangulia mbele. Tangulia, mimi nitakulinda. Nitakulinda. Tangulia Chimami. Pita.
Wewe Una nguvu. Una nguvu. Ila ni kidogo. Mimi hazinisumbui.
Hivi nyinyi mnataka nini kutoka kwetu?
Sisi tunataka nini kutoka kwenu?
Semeni mnachokitaka ili mtuachie sisi tuondoke ndani ya msitu.
Wewe si unaona huu msitu ulivyopoa? Si unaona msitu ulivyopoa? Tunataka kuchangamshana na nyinyi. Tunataka kuchangamsha msitu. Msitu changamke. Tucheze cheze. Sakata rumba.
Hata vitabu vya dini vimetukataza sisi kucheza na nyinyi. Haiwezekani.
Nini? Umeona nini?
Jua kali, mimi sijaona kitu. Ni miguu tu imechoka, haina nguvu.
Kumbe na miguu imechoka. Hata mimi miguu imechoka. Nilitaka nikuambie. Sasa sikia Chimami. Tupumzike.
Chimami. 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 Chimami.
Wafaa unaumiza. Kumefanya nguvu. Leo nimekanyaga.
Jua kali. Humu msituni ni kweli tunakutana na vitu vingi sana. Lakini wewe uone havijawahi kutuzuru. Itakuwa vinataka nini? Kwa sababu wana uwezo wa kutufanya chochote wanachotaka. Ila wamekuwa ni watu tu wa kututishia, yani kutufanya tu tunakimbia tu. Umeona? Mimi nashindwa kuelewa. Natamani hata yani angetokea tu hapa akasema tu wanataka nini, ili aweze kutuonyesha njia. Nimechoka ya maisha.
Lakini Chimami, usilie, usilie. Ukilia na mimi utaniliza. Sasa sikia, upo na mwanaume. Na kuahidi nitakulinda. Nitakulinda Chimami. Nini? Umeona nini?
Hamna, kuna sauti nimesikia huko.
Wapi? We, nifate! Nifate!
Wahovyo, hauna faida kabisa wewe. Kilichokufanya unikimbie nini sasa? Kwa hiyo yale maneno yote ambayo ulikuwa unaongea, ulikuwa unajinadi tu kama maneno ya kwenye kanga.
Chimami.
Au kama uko kwenye kampeni.
Wewe si ndio umemwita? Na wewe si ndio umesema nataka kuongea naye? Wewe ungeongea naye tu, mimi ningekusubiri.
Hai. Ndio unasema hivyo. Mimi ningeongea naye, si ndio?
Chimami, la kupigana na adui, ujue anatokea wapi. Mimi sikujua anatokea wapi. Na ndio maana nikakimbia.
Sasa na mimi nataka nikwambie, sioni faida ya kukutana na wewe. Acha nipambane mwenyewe kwenye huu msitu. Kuanzia hapa sasa hivi. Pita njia yako, nipite njia yangu. Usinifuate.